Kwamba yale maandiko yaliyoandikwa kwenye Kutoka 1:12 kwamba kwa kadri walivyozidi kuwatesa ndivyo walivyozidi kustawi na kuenea.
Amen.
Sisi katikati ya dhiki, mateso na namna kadha wa kadha zinazoendelea, kwa kiongozi wetu mzee wetu Mbarikiwa Mwakipesile na namna kadha wa kadha ambalo kanisa sasa linaonekana kwenye giza, bado wako watu ambao wanaendelea kufanya maamuzi ya kumpokea Kristo na kukubali kuuzika utu wa kale ili kufufuka au ili waanze kuenenda katika nguvu za Kristo. Kwa hiyo wote unaoona hawa hapa mbele, kuanzia huku wote hawa watu 10 na ngapi? Watu 13. Sio jambo dogo kwa sisi. Sisi tunaamini katika ubora na sio katika wingi wa watu. Kwa hiyo kwetu sisi watu 13 ni jambo kubwa.
Naam, naam.
Hatui na kitu ambacho labda tunashangilia tumeongeza washirika, ila tumeongeza wajibu tulio nao wa kugusa mioyo yao, kubariki mioyo yao na kuhakikisha wanakuwa ni watu ambao iwe ni katika jamii zao watu wanauona wokovu, wanawaona wanafunzi wa Yesu, kwa sababu sisi tumedhamiria kutengeneza watu ambao watu wakiona wanaona hawa ni wanafunzi wa Yesu.
Amen.
Ndio maana sijua wengine Biblia zenu ziko wapi?
Tunazo.
Biblia zenu ziko wapi? Ila wengine hapa sio washageuka raia, kwa sababu maana ya kuwa tunatembea na hii ni kutaka kufanana nayo. Kwa hiyo unaweza kuona tu hata hivi ambavyo tunakuwa tunatafuta kutembea na Biblia ni kwamba mahali popote tunapokuwa tuwe tuna utendaji unaofananishwa na maandiko, tuwe tuna utendaji ambao mtu akiuona awe akiuliza, we hivyo unavyofanya unafanana na andiko gani? Mtu awe anaweza kusema hivi ninavyofanya nafanana na Matendo 2:40 au nafanana na andiko fulani. Kwa hiyo mimi niseme tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya watu hawa na vile ambavyo wamefanya maamuzi. Kama nilivyosema, hatufurahii kuongeza washirika, ila tunafurahi watu kufanya maamuzi ya kujiunga na imani. Hii imani sio tu imani, hata kama utasema wanajiona sana, lakini wewe jua tu hili ni moja kati ya maimani ambayo kushikamana nayo ni kazi ngumu. Sisi tunatafuta hii Biblia ionekane kwenye maisha yetu. Tukisoma, walikusanyika kila siku, walifanya ibada kila siku. Hapa tulipo tuna zaidi ya miaka 2 tunafanya ibada kila siku. Tunaomba, tunaimba, tunahubiriana kwa masaa mengi kuanzia saa 12 hadi karibu saa 5, saa 6 usiku. Kila siku, kila siku ni tunapatikana kanisani. Lakini zaidi ya hayo kuna maandiko unaweza kuyakuta katika Luka 18:1. Utasoma maandiko ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Basi kwa sehemu kubwa sisi tuna utaratibu ambao kila siku lazima kila mshirika ahakikishe anaomba angalau saa moja la Yesu, lakini kiwango cha chini cha kanisa ni masaa 2 3 kwenda juu. Kwa hiyo imani hii mtu mpaka anajiunga anatakiwa awe mpiga hesabu. Bado hapo hatujaweka masharti ya kwamba ili kanisa ukizini tunakufukuza moja kwa moja, sawa na Paulo alivyosema katika Wakorintho wa kwanza 5 kuanzia mstari wa kwanza kwamba kwenu kuna zinaa ambayo baadhi yenu mnajivuna, lakini mimi ningetaka huyo mtu mtolee shetani, mtolee shetani. Kwa hiyo bado hatujaenda hapo, bado hatujaenda kukagua simu yako kama ina message chafu, na kama inazo tukakupa onyo, na tukiona umerudia na umerudia tena huko karibu zaidi na zinaa, wewe tunakufukuza kabisa, kwa sababu dhambi ni mazingira. Kwa kadri unavyokuwa karibu na mazingira ya dhambi, dhambi ndio inakuwa na nguvu zaidi, dhambi ndio inakuwa inapata power. Kwa hiyo wote hawa hata katika kubatizwa kwao tumeambia kwamba ubatizo ni kutubu, yani unaambatana na kutubu na kujutia maisha yako. Hata na wao tuliambia kama hujapiga hesabu bado usikubali kubatizwa. Kama hujadhamiria bado kufanana na maandiko usikubali kubatizwa, kwa sababu ukibatizwa kwenye imani hii tunakugonga muhuri kwamba wewe unatakiwa ufanane na Biblia. Na kufanana na Biblia sio tu tutamwachia Mungu, kuna maeneo sisi ndio tutakao kusimamia.
Kwamba hapa tunatakiwa kuomba, hapa tunatakiwa kufunga. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu sana sana sana. Sasa hivi basi tunakwenda kuanza ibada yetu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka mpya au majira haya ambayo yanabadilika kwa jinsi ya wanadamu. Sisi kwetu mwaka mpya kabisa ni pale ambapo Mungu atadhihirisha nguvu zake za milele zilizotakiwa kuonekana kwa wanadamu. Lakini kwa kuwa wanadamu huko duniani siku kama leo wanaenda kunywa pombe, wanaenda kuruka kwenye madisko, sisi tunaitumia kuwemo kanisani, mahali ambapo Daudi alisema katika Zaburi ya 84 mstari wa 10 ya kwamba siku moja katika nyumba za Bwana ni bora kuliko siku elfu katika hema za uovu. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.
Amen.